Katika shida. Moja kati ya kosa ambazo nimegundua nimewafanyizia watu wa Masifa Entertainment au ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment ni kosa ya kukosa kuwaletea kazi hii au kuwajulisha kuhusu kwaya ya Uamsho Kwaya. Uamsho Kwaya wana albamu yao ambao wanatoa sasa hivi, wana wimbo ambao wametoa takriban siku kama siku 6 zilizopita, na wamesha, nafikiri ni wimbo wao wa tatu au wa pili, wa tatu kutoka official video. Walianza na Ufunuo wa Yohana, wakaja na Chuki, na sasa hivi wana wimbo ambao unaitwa Nitazame Bwana. Sasa baada ya kusikiliza wimbo huu wa Nitazame Bwana, nimeona kwamba nimefanya kosa kubwa sana kukosa kuwaletea nyinyi kazi za vijana au kazi kama hizi ambazo ukiisikia ni lazima uweze kusikia kabisa Bwana anatenda kazi yake. So nikwambie tu kwa kifupi, ukiingia kwenye YouTube andika hivi Ebenezer Station, au kwa kifupi zaidi mimi nakuwekea linki ya wimbo huu au ya nitakuwekea linki ya wimbo pamoja na wimbo na linki ya YouTube channel, uende ukasikilize. Nafikiri wengi tunajua kwamba sasa hivi ukizungumzia kwaya Uamsho ni moja kati ya zile kwaya ambazo zinafanya vizuri sana, na ndio maana sisi Masifa Entertainment tunajilaumu toka kazi zinatoka hatujawahi kuja kuwaletea kazi zao. So niseme tu kwamba sasa hivi ndo kwaya ambayo inafanya vizuri na inatoa kazi kila weekend, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, kila mwezi kuna kazi ambazo zinatoka kupitia Ebenezer. Ebenezer hii ni kwaya ya Gaddafi kutoka pale Kamenya Rugusu, ukiangalia hapa, na nikwambie tu kila wakati watakuwa wanatoa kazi zao nitakuwa nakuletea ili uweze kuwa kwanza kwenda kuangalia, na bila kusahau ukitaka kuwa kwanza kuangalia kazi zao ukiingia YouTube ukiandika hiyo Ebenezer Station au angalia hapa chini kuwekea linki, ukisikiliza wimbo na ukiwa na chochote ambacho umekipenda kupitia wimbo huu, tafadhali usikose kusubscribe channel yao na uweze kucomment kwa kuangalia au kwa kuweza kuambia ni kitu gani umependa kwenye wimbo wao na kitu gani ambacho unahisi wangefanya vizuri sana. So sisi kama Masifa Entertainment tunasema kwamba Masifa ni ya kwetu sote, ndio maana tumewaletea wimbo huu wa Nitazame Bwana. Nani hataki atazamwe na Bwana? Sasa na sisi tunakualika uende ukasikilize wimbo wa Nitazame Bwana. Alikuwa mimi Papa Masifa kutoka Uingereza.